Nataka nizungumze tu kweli.
Ndio.
Facebook yangu niliweka picha yangu mwenyewe, sijachukua ya mtu. Huwezi ukachukua picha ya mtu kaweka wale.
Kweli.
Huyu kijana niliweka picha yangu, tukawa tuna chat muda tu tunazungumza, anahitaji hiki, namletea hiki, namletea hiki. Unajua vijana wa sasa hivi yani changanya ni huyu huyu. Na hili t-shirt ndio alilovaa siku ambayo alikuwa anaongea sana na mimi, akaniomba pesa, nilikuwa namnushia vimocha vidogo vidogo. Pesa nyingi tu amekula kwangu. Sasa leo nakuja nionane naye, nimkabidhi kibunda, nijue kwamba niko na yeye. Shangaa nani?
Kwa mapenzi kusaidizana na nini hivi vocha vocha hivi alikuwa anamtumia, ila sasa picha ambayo alikuwa anamtumia sio huyu dem piskali mwanangu anamtumia nini unyama mapenzi kama yani hivyo, yani upendo. Pesa kweli alikuwa anamtumia, sikatai. Hamna bana, mimi simtaki bana. Alafu kwa ufupi mwanangu, yani mimi sikufichi sawa. Mimi najiheshimu bro, ushanielewa? Huyo ni kama mama yangu. Sihitaji mambo ya laana mwanangu. Ushanielewa? Yani kama hivyo yani.
Wewe ndani ya Kigogo Luwanga, Kigogo Luwanga. Unajua kilichonileta huku? Kwanza usisahau kusubscribe Perfect Bongo TV. Langu jina ni Mo Junior. Twende katika mikasa. Unajua kazi ya Facebook wewe? Nataka nikwambie sasa, kazi ya Facebook ni kushare na marafiki mbalimbali, lakini kazi ya Facebook ni kuongea na watu hata wa nje hivi. Lakini leo imekuwa ni kinyume chake kwamba kuna bwana brother hapa ambaye yeye alitumia Facebook kujipatia watoto, unajua kipindi cha ujana hiki, lakini sasa imemtokea puani kwamba kimekuja kinyume chake kwamba yeye alitegemea kabla atakuja binti hivi, kumbe amekuja ni mtu mzima. Brother, inakuwaje?
Bana fresh.
Guri kabisa.
Kama kawaida.
Mama anakuwaje?
Mimi niko poa kabisa.
Heshima yako, shikamoo.
Marhaba, habari za kazi?
Ndio, tuanze hapa au hapa? Ah, tunaanza na brother upande huu. Brother, ilikuwaje kuwaje kwanza? Tuelezee kwa ufupi kabisa ilikuwa vipi mpaka wewe imekukuta situation hii.
Unajua kama mkubwa kwanza, yani kiufupi ni kwamba yani kuna kukoseana heshima, ushanielewa bana, na kuna laana, umenielewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni hatari, umenielewa?
Ndio.
Mimi nilikuwa katika mtandao wa Facebook, nimeingia Facebook pale nikaanza kuperuzi peruzi, nikawa na chat wanangu wa faida pale na chat chat nao fresh nini, ushanielewa? Sasa bahati nzuri au bahati mbaya, kuna picha pale ikawa kama imekuja, nimeielewa, umeona? Nikaigusa ikaja pale kwenye kukubali rafiki, umeona?
Ndio.
Nikamwadi friend au rafiki yangu, umeona? Picha kali beto beto kweli piskali, ushanielewa?
Ndio.
Nikaona hapa nimejopolea unyama, umeona? Mwisho wa siku tumechati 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 tumechati, sasa nikamwambia nisikilize basi, mtoto mzuri, inakuwa ni vyema tukaonana, maana tuliongea pia mambo mengi sana, umeelewa?
Ndio.
Tuliongea mambo mengi mpaka kupelekana pia nyumbani kupitia hiyo hiyo Facebook.
Ndio kabisa.
Bado hatujaonana bro, umeelewa?
Facebook unafanya kazi
Facebook inafanya kazi, tumechati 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 tumechati. Kaambia sasa sikiliza, mimi nataka nionane na wewe. Unajua ni wapenzi bila kuonana inakuwa hainogi, afu siku zote yani kuonana ndo kujuana inakuwa inapendeza zaidi, umenielewa baba?
kabisa.
Hivyo akaniambia basi usijali, nipe kama siku 3 hivi, kuna mambo yako nafanya fanya. Nikamwambia basi usijali, umeona? Kampa kama zile siku 3. Kweli siku ya nne imefika, tunawasiliana, mtoto mzuri, sasa tuonane. Nikasema yes, hapa naenda kumuona mchumba nini, mambo mengine yaendelee. Umeona? Anakuja ile nafungua mwanangu, namkuta ube mkubwa, alafu namwambia sasa vipi tena hapa hivi, nikajua labda sio yeye, tunataka tupishane, nipite nimwangalie aliyekuja. Umeona? Anaanza kuniwao kunivuta sasa. Yani mwanangu huwezi kuamini,
Kwa hiyo unataka kuniambia picha iliyokuja sasa hivi na picha iliyokuwa Facebook ni vitu viwili tofauti.
yani vitu viwili tofauti. Umeona? Mimi ni mtoto mzuri, nilikuwa nachati naye, cha ajabu anakuja ube mkubwa mwanangu, sasa mambo gani haya?
Sawa sawa. Kwa upande wako sasa mama, ilikuwa kuwaje? Ilikuwa vipi kwanza mpaka huyu bwana akakutext na wewe ukamjibu, na wewe anachokisema huyu bwana ni kweli kwamba Facebook yako uliweka picha ya mtu mwingine na sio wewe?
Nataka nizungumze tu kweli.
Ndio.
Facebook yangu niliweka picha yangu mwenyewe, sijachukua ya mtu. Huwezi ukachukua picha ya mtu kaweka wale.
Kweli.
Huyu kijana niliweka picha yangu, tukawa tuna chat Muda tu tunazungumza, anahitaji hiki, namletea hiki, namletea hiki. Unajua vijana wa sasa hivi hawaangalii wapi wanakotoka, wapi wanakokwenda, wao wanakwenda na wakati. Ehe, mimi nikajilemba, nikajipamba, nikajifanya nini, nikawa kama msichana mzuri. Sawa? Kwa sababu nataka niwateke nao hao vijana wamekuwa wajinga mno. Kweli wakati tulipozungumza kwamba anataka tuonane, nikamweleza nitakuja, akanielekeza nyumbani nini nini. Na nimekuja leo. Sasa nakuja na mwao kwa ile, kwa sababu yeye alikuwa na mori wa kuniona na mimi nina mori wa kumuona huyo. Nimekuja hapa nashangaa ananipusha. Hivi
Na wewe picha ya huyu kijana ambaye Facebook ndo aliweka picha yake halisia hivi hivi, ama na wewe alikuchanganya tu aliweka picha ya mtu mwingine?
hajanichanganya, ni huyu huyu. Na hili t-shirt ndio alilovaa siku ambayo alikuwa anaongea sana na mimi, akaniomba pesa, nilikuwa namnushia vimocha vidogo vidogo. Pesa nyingi tu amekula kwangu. Sasa leo nakuja nionane naye, nimkabidhi kibunda, nijue kwamba niko na yeye. Shangaa nani nani.
Kwa hiyo na bwana brother kwanza. Big brother, kwa hiyo hela za bi mkubwa hapo ulikula hela zake. Yaani kwamba vocha na hela mbalimbali.
Nisikilize bro, sawa.
Ndio.
Mimi vocha vocha kweli ni aje ni aje alikuwa ananitumia saa nyingine. Si unajua kuna muda saa nyingine wapenzi kusaidizana, sio kwamba labda ni aje ni aje, ushanielewa? Saa nyingine wapenzi kusaidizana na nini hivi vocha vocha hivi alikuwa ananitumia. Ila sasa picha hapo alikuwa ananitumia sio huyu. Dem piskali mwanangu ananitumia nini unyama mapenzi kama yani hivyo, yani upendo. Pesa kweli alikuwa ananitumia sikatai. Umeona bro? Vocha hizi mabando nini alikuwa ananisupport. Mimi sikufichi bro, sawa?
Ndio.
Mpaka kodi ya chumba changu yeye ndo alinitumia kodi. Ushanielewa? Hilo siwezi kukataa kabisa. Lakini sasa cha ajabu yani miayusho mwanangu yani
Sasa ndo hivyo sasa umeshakula vitu vingi vya bimama hapa na bimama ndo kaja sasa. Kwa hiyo unaamuaje sasa? Na yeye hapa aondoke, inaonekana kabisa ishari hii hapa imekwama hapa hapa, inakuwaje?
hamna bana, mimi simtaki bana. Alafu kwa ufupi mwanangu yani mimi sikufichi sawa. Mimi najiheshimu bro, ushanielewa? Huyo ni kama mama yangu. Sihitaji mambo ya laana mwanangu. Ushanielewa? Yaani kama hivyo yani.
Lakini anasema kwamba aliweka picha yake mwenyewe wakati unamtongoza ukuona labda kwamba huyu ni mkubwa hivi, au hilo swala ndio umekuja kulijua sasa hivi.
Yaani sijui nielezeje ili nieleweke bro. Yaani sijui nielezeaje mwanangu.
Kwa hiyo
Maana mimi nilikuwa na chat naye ni binti fiskali. Umenielewa? Lakini anayekuja ni bi mkubwa kama huyo hapo. Sasa mimi nimpeleke wapi?
ushakuongea naye kwenye simu? Ukiachana na Facebook labda kukupigia, ashakupigia?
Mimi nilikuwa kila nikimpigia ananiambia simu yake sijui ina matatizo gani, sijui upande wa kuongea. Mimi nikasema itakuwa ni kweli, si unajua kwa tuna chati. Tuna chati. Tuna chati. Mwisho wa siku mpaka kwenye kuonana kama hivyo. Lakini sauti kikweli, yani siku yani ni hivyo, kila nikimwambia nataka kuongea na wewe nisikie hata sauti yako basi. Anaanza kuniambia mambo vipengele kibao mwanangu.
Mambo mengi.
Mambo kibao mwanangu, kumbe issue yenyewe kama hivyo babu.
Ehe, kijana bwana amesema mpaka kodi umemlipia wewe, yani kwamba kila kitu anachokifanya yeye hapa kuhusu labda hata kula yake, kodi nini, wewe ndo kila kitu unafanya. Kwa upande wako umeamua nini sasa? Na kijana amesema kabisa kwamba yeye bwana basi hataki kwa sababu aliyemzania ndiye kumbe siye.
Sikiliza vijana, mimi nimemhudumia sana huyu kijana. Sawa? Nimemfanyia mengi sana. Hawezi leo kuniambia eti kama mama ilikuwa kama sijui vipi, sijui ilikuwa vipi. Siku zote sauti yangu alikuwa haisikii. Sasa mimi leo nimejikusanya, ni kwamba nataka nije kwa huyu aliyekuwa ananiambia mimi nakupenda, nakuhitaji, nafanya nini, leo siku tukutane. Nimekuja hapa sibanduki. Na kama yeye ameniona kama mama, mimi kwangu namuona kama bebi wangu tu, yaani mzee mwenzangu. Hawezi kuniona mtoto, hawezi kuniona mzee leo huyu. Siku zote tunawasiliana vizuri, sio rahisi.
Unasikia, unachuga, unasikia kauli hizo bwana. Maneno unasikia.
Mambo mengine mwanangu, yani nikutafutana tu kama nani, mkosi tu mwanangu, jengeana mikosi, ushanielewa bro. Sasa mimi mama kama huyu nimpeleke wapi? Hebu chukulia kwa mfano mimi nimpeleke wapi labda? Nimpeleke wapi? Mimi hamna bana.
Pesa lakini umekula pesa lakini.
Sasa nimekula ndio nimezitafuna, lakini ni hivyo yani. Kama vipi nitamrudishia, nitajikoki niaje niaje, mwisho wa siku nitamrudishia, namba sinayo babu.
Haya sasa. Bimama, unataka pesa ama bado unataka mapenzi ya huyu?
Mimi pesa sizitaki. Nimeshaamua kwamba mimi niko na yeye. Na hii nataka niwafundishe wengine vijana wasioelewa. Facebook sio kitu cha kumtafuta mchumba. Facebook ni kitu cha kuwasiliana na rafiki wa kawaida, sio mchumba. Matokeo yake mnahangaika kwenye mafacebook ndo yanawakuta. Sasa mimi leo sibanduki. Hapa ndo nimeshafika. Na vijana wengine wajifunze. Ukitaka kumpata rafiki, ukitaka kumpata mchumba, onana naye kwanza, umfikishe kwa wazazi wake, uongee na wazazi wake. Pale ndo mwanze hiyo kazi za kuchati. Sio unachati eti mimi nakupenda, mimi nakutaka hivi, mimi nakufanya nini? Mnamaliza kwenye Facebook. Matokeo yake ni haya. Sasa mimi leo hapa nimeshafika kwa huyu kijana.
Ubanduki.
Sibanduki. Kusudi wengine wapate funzo kwanza, kumbe Facebook sio mzuri. Wajifunze kwa huyu.
Lakini huyu ni kama mwanao.
Ni kama umezungumza, ni kama sio mwanao, sio? Hata yeye amesema kama mama, sio mama, sio? Tunachukulia hivyo sasa. Mambo hayo si wenyewe wanasema ndio tunaenda na wakati, kwamba wazee waende kwa vijana, vijana waende kwa sasa anachoona cha ajabu nini leo? Basi mimi hapa ndo nimefika.
E bwana ya Chuga. Kama ulitaka kulelewa, bimama anasema abanduki sasa. Sasa sijajua kwa upande wako unachukua uamuzi gani? Na bi mkubwa akasema hapa abanduki, wewe unachukua uamuzi gani sasa? Ili aelewe mnafanya nini na mwisho wenu utakuwa vipi?
Yaani kiufupi bana mwanangu, mimi nashindwa kuelewa. Yaani kama vipi ata stay hapa muda kazani aje hivyo. Nitaanza zangu kuchila hata kwa brother.
Wewe umekubali kwamba atabaki
Ila kama vipi baridi tu shega.
Shega, kwamba yani Shega anavyotaka, yani anavyotaka yeye ndio itakavyokuwa.
Sio anavyotaka yeye, yani kwamba atakaa siku ngapi hapa hapo mwisho wa siku atajichenga. Mimi nataka kustay kwa bro.
Kwa hapo inamaanisha kwamba ushakubali.
Yaani nimekubali.
Tumalizie kwanza kwa kuuliza swali fupi kidogo. Brother, hapo wewe umri wako rejea yako wewe ni miaka mingapi yani?
Kama yangu mimi na miaka 22.
22. Ehe. Labda una na bi mkubwa hapa miaka yako ni miaka
Mimi na miaka 55.
55. 55 kavu. Sasa vipi kwa upande wako, labda una mpenzi
Mimi dem ndio naye, ushanielewa.
walika lako au una level hizi?
Ni aje ni aje, yani kiaina aina, unajua tena hivyo demo fulani kanizidi ni aje ni aje, lakini oji oji yani.
Kweli Chuga unacheza humu humu yani. Yaani sio kama unatoka sana.
Mimi sinakwambia yani umo umo mwanangu, sema ndio hivyo yani, huyo kama kazidi ni aje ni aje, sasa inakuwa kipengele yani.
Lakini unacheza humu. Sasa basi sawa. Na kwa upande wako labda bimama wewe labda umeolewa labda ama unaishi na mwanaume?
Mimi kwa kweli mpaka sasa hivi sijaolewa. Nilishakuwa na mwanaume lakini miaka hiyo ya zamani, lakini sasa hivi niko mwenyewe tu.
Kwa sasa hivi unaishi upo mwenyewe na unahitaji na umemwona kijana kabisa bwana Chuga anafaa kuwa nawe.
Sasa huyu kijana alivyojitokeza nikasema hii ndio bahati yangu, ndio maana nikajikubalia.
Ndio. Lakini kwa upande wako labda ulifanikiwa labda kuwa na watoto
Watoto ninao, ni wakubwa.
wakubwa. Sasa wewe kwa unavyofikiri kabisa huyu utavompeleka nyumbani, watoto wako watakubali kwamba umuite baba huyu?
Lakini mwanangu, si nimekuambia siku hizi watu wanasema wanaenda na wakati. Siku hizi tunaenda na wakati, na wenyewe vijana ndio wanaosababisha haya yote.
Au ndio ile kauli mbwa mnatumiaga mnasema mtoto wa kwako, mtoto wako wa kumzaa mwenyewe, mtoto wa mwenzako mkubwa mwenzako.
Ndio hivyo sasa. Kama yeye alishajiona kwamba ni kijana wa kuweza kwenda kwa mtu kama mimi, basi na mimi nimempokea. Na ndio nikampokea, na watoto nikamwambia jamani, ndio maisha siku hizi.
Chuga anabaki bimama.
Baridi wewe abaki tu, lakini ndio hivyo yani, kibabe yani hivyo tunaishi nao tunajua.
Umesikia Chuga kwamba unabaki hapa?
Mimi hapa ndo nyumbani sasa, sina wasiwasi. Hapa nimefika. Yale yote niliokuwa nayafanya nje ya pale sasa nayafanya nyumbani sasa, aone mwenyewe, arizike nayo.
Unadhihirisha upendo.
Upendo wa dhati. Vijana wanataka kulelewa bwana.
Chuga umependwa mwanangu.
Unajua mwanangu, hapo mimi hapa mwanangu na hasira. Unajua wewe mwenyewe unaweza kuwasha kofi mwanangu. Unajua hapa nipo serious mwanangu.
Basi sawa, isifikie hatua hiyo
Ushanielewa? Hivyo yani kwa mambo yameenda kama hivyo nini fresh yani mwanangu. Mimi nakubali, lakini watu wengine wanakuwa wanatafuta kama kiki tu. Umeelewa? Hivyo nitaishi naye kibabe.
kabisa. Ndani ya Kigogo Ruanga, jamani, mambo haya yapo na sio utani, mambo haya yapo kwamba Facebook tuitumie vizuri, tusitumie Facebook kwa mambo mabaya mabaya. Labda langu jina ni Mo Junior, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel ya Perfect Bongo TV huko mjini YouTube. Hadi wakati mwingine, bye bye.